Online TV.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusimamia mkakati wake maalum wa kuzuia vitendo vyote vya kihalifu katika jiji la Dar es Salaam. Kazi hii maalum ya kuzuia vitendo vya kihalifu ni mwendelezo wa kazi ambayo imekuwa ikifanyika, lakini zaidi tumeongeza nguvu kuanzia mwezi Aprili mwaka huu wa 2024. Na kazi tunayoifanya, kwa sababu tumejikita zaidi katika kuzuia, tunakuwa na malengo ya ufuatiliaji wa taarifa mbalimbali, lakini taarifa hizo tunazichunguza na baadaye ndio tunawakamata wale watu wanaotuhumiwa. Katika mtiririko huo tumewakamata watu kadhaa ambao wanapanga njama zaidi za kuiba, kuvunja nyumba usiku na mchana pamoja na kuiba, wanaouza na kusafirisha dawa za kulevya katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Tarehe 21 Mei tumekuwa tukichunguza jambo hili mwaka huu wa 2024. Jeshi hili la polisi lilikamata baadhi ya watuhumiwa eneo la Kipunguni B Ukonga, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Yahya Hassan au maarufu kwa jina la Cobra, akiwa na wenzake watatu, wakiwa kwanza wanatumia dawa za kulevya aina ya bangi, lakini pili wakiwa wanapanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo unauona mtiririko wa kwanza dawa za kulevya bangi, baada ya hapo kupanga nini cha kufanya. Umekuwa ukiona matukio ya kihalifu ya kikatili ambayo huwezi kufikiri kama ni binadamu. Kwa hiyo wanaanza na dawa za kulevya afu wanaenda kwenye hatua nyingine ya pili. Kundi hilo pia lilikutwa katika hatua hiyo wakiwa pia tayari wamekusanya pistol toy 7, lakini pia bunduki zinazofanana na AK47 toy 2, wakiwa na jambia toy mawili.